Karibu mwana CWG Digital, tuko hapa kukujuza na kukupa habari kindakindaki upate kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kuhusu masuala ya kisoka. Kwa nini sisi tunapenda kukupa habari wewe muda wote? Lengo letu ni kukupa info zilizokuwa na umakini kabisa, na ukipata habari zetu hauwezi kutukimbia. Hapa utakuwa ndio sehemu yako ya kupata news tofauti tofauti ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Nikukumbushe, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata dondoo na habari tofauti tofauti ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Tunafahamu klabu ya Simba wapo kule katika nchi ya Egypt ambapo wanaendelea na pre-season yao kujitengeneza kwa ajili ya kuja kushiriki vyema zaidi ligi kuu ya Tanzania bara na michuano ya kimataifa ambayo itaanza soon tu kwa msimu huu 2025 2026. Simba ana historia kubwa sana, amefika mpaka fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, ndio team giant kwa huku Tanzania bara ambaye ameweza kufika robo fainali nyingi sana katika kombe la Afrika maarufu kama CAF Champions League. Alikuwepo Ismailia katika pre-season yake kwa muda wa wiki 2 sasa, na amehama Ismailia kuelekea Cairo, na miongoni mwa wachezaji ambao wapo Cairo kuna Rushine, kuna wakina Ateba, kuna wakina Karabaka, kuna wakina Kamara, kuna Nabi Kamara na wachezaji wengine wengi ambao wamepata nafasi ya kuwepo kwenye kikosi hiko. Lakini wengi wanajiuliza kwa nini wametoka Ismailia na kwenda kuweka kambi Cairo. Utofauti ni kwamba Cairo kuna timu nyingi kubwa, Cairo kuna timu nyingi ambazo zina upinzani kama unavyoangalia klabu ya Simba ukubwa wake, hawatakiwi kucheza na timu legelege, na inatakiwa kukutana na timu ambazo pia ni imara, ambazo wakikutana uwanjani kutakuwa na ushindani mkubwa. Wachezaji kama wakina Mpanzu hawatakiwi tu kukutana na beki ambaye iko legelege. Inawezekana hicho ambacho walichoenda kukifanya kwa muda wa hizi wiki 2 kuelekea wiki 3 kitakuwa hakina maana. Inabidi wakutane na timu ambayo ni konki konki kweli, kama wakikutana na timu kama Zamalek, wakicheza labda timu na Al Ahly, wakipata nafasi hiyo ya kucheza katika hatua hizi za pre-season, inawajenga na kuonyesha kwamba wamefikia wapi au wana kikosi cha aina gani, na inaweza pia ikawatengenezea kwa namna moja ama nyingine wachezaji wapya ambao wamejiunga katika kikosi hicho kama wakina Nabi Kamara, Jonathan Sowah, kuonyesha uwezo wao kwa ukubwa zaidi, na kitu ambacho watu wengi wanatamani kukiona, wanatamani kuiona timu yao ya Simba ikionyesha uwezo mkubwa na sio kwenda kukaa kambi lakini kisionekane ni kitu gani ambacho walichokipata katika kambi hiyo. Mimi nakukumbusha kupata hichi ambacho sisi tunakupatia hapa na unachokisikia, inaweza kuwa ndio mara yako ya kwanza kutazama. Hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu, sisi tunakupa dondoo yoyote ambayo imetoka. Yani ukisikia Simba kuna kitu gani kimefanyika, ukija kwetu tunakupa kwa umaridadi kabisa na tunakupa kwa uweledi kabisa. Muhimu kwako kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment, ili mradi tuwe pamoja, tuendelee kujuzana kile ambacho kinaendelea kuhusu masuala ya kisoka. Hii ni CWG Digital, mimi ninayekupa habari hizi naitwa Chiwaga, that's my name, na hilo ndio jina langu halali kabisa. Subscribe, like na kucomment, utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kuendelea kupata habari zetu na dondoo tofauti tofauti kuhusu masuala ya kisoka. Chao.